Pongezi zangu zitaelekea katika maeneo machache. Moja, kuwa mwekezaji katika eneo la elimu kwenye nchi yetu. Kati ya wadau wakubwa wa elimu kwenye nchi yetu, wewe ni mmojawapo. Natambua unao umiliki wa shule karibu nne, tatu, mbili ndani ya jimbo langu, lakini moja ndani ya wilaya ya Kibaha, jimbo la Kibaha mjini, lakini nyingine ile ya Rweikiza ipo ndani ya jimbo lako. Ninakupongeza sana, lakini sio pongezi ya kuwa nazo. Ungeweza kuwa na shule hizi lakini hazina tija. Pongezi yangu kubwa kwako ni kumiliki shule hizi kama mdau wa elimu, lakini vile vile shule hizi kuwa na tija katika nchi yetu, kwa maana mazalio yake watoto wanaotoka. Nilikuwa nakuuliza hapa, hii ni mwaka wangapi? Umesema 24 unaenda 25 mwakani. Lakini nikatoa ushuhuda, nikwambia kati ya wadogo zangu wawili wamepita hapa, lakini leo wana familia zao na ni maafisa wakubwa tu serikalini. Nakupongeza sana. Nakupa pongezi kutokana na maonyesho mbalimbali yaliyoonyeshwa hapa. Kwa kweli nimekuwa mgeni rasmi kwa miaka mingi sana maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mbunge, nikueleze sababu na wewe unajua, kabla ya kuwa mbunge nilikuwa diwani mmoja wa kata zangu hizi za jimbo hili, kata ya Kibamba. Kwa hiyo huduma za ugeni rasmi na kuyaona matukio kama haya nimeyaona sana, lakini leo hapa nimefundishwa na kupongeza sana. Yaani maeneo yote watoto wamekuja hapa katika eneo la ngoma za asili, eneo la dansi, maonyesho ya soil sayansi na maonyesho ya first aid na wimbo, lakini na wale madaktari waliokuja hapa, yani mimi wale kama madaktari ndio niliona ni madaktari kabisa. Yani mwapigie makofi wazazi. Kwa kweli maana yake hapa watoto wanasoma kweli. Ndio maana umesema hapa kufaulu ni kukubwa kuliko kufeli. Mimi nakubaliana na wewe. Nimeona vipaji katika kila eneo. Ndio maana nilikung'ata sikio nikakwambia hivi pale bungeni kwenye kamati zetu za kudumu, hukutani na vijana wako wakija kwenye upande wa madaktari, wakija kwenye nyanja nyingine kama maengineer na wasimamizi wa sekta za serikali, ukaniambia ni wengi wengi sana. Lakini ziada nikawa nakuuliza mmoja mmoja, ukaniambia hata daktari wangu unayemuona kasoma hapa, lakini MC unayemuona amesoma Sunshine. Yani hii sio mchezo hii. Yani kila mmoja hapa ni product ya kwako, lakini ziada unaendelea kuwatumia. Maana ungeweza kuwa umewazalisha lakini wasitamani kurudi kwako. Maana yake naendelea kupongeza kwa maana bado ni baba na ni mzazi, ni mlezi kwa watoto wote ambao unawazalisha katika eneo hili. Nakupongeza sana.